Tunarudi soko na mzigo. Mzigo one. Do you stop there because it didn't work?
No.
You move forward, isn't it? Unapatana na nani, Okumu. Okumu anakuambia sweet nothings. Anasema nizalie mtoto, uite baba yangu. And because men always do theory and women do practicals, another one. Okumu alikuwa na joke tu. Okumu, you people stop joking with us. We do not understand jokes, please. Nowadays when a man tells me I want a child, hey, hey, baby number 6.
Baada ya video kusambaa katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha katibu wa chama cha wafanyikazi COTU ambaye ni mzee Francis Atwoli akimjibishana na mke wake ambaye ana nia na azma ya kuwania ubunge eneo la magharibi mwa Kenya, akimwagiza kwamba atoke katika shamba lake na nyumba yake ili kama anataka kuwania basi aende ajitafutie ajikaishe mwenyewe, ili hali yule mke wa Atwoli anajitokeza akisema kwamba Atwoli amemsahau kwa muda wa mwaka mmoja, hajawahi mtembelea nyumbani, hajawahi mlipia karo ya watoto, hajawahi jua wanakula nini, wanaishi namna gani, wala kuharamia katika bili zozote nyumbani kwa mke huyo wa Atwoli. Ijulikana wazi kwamba Atwoli ana wake watatu ambao wanajulikana, akiwemo yule ambaye amemzalia hivi majuzi. Sasa Akothee ambaye ni Madam Boss amejitokeza na kumkashifu kabisa yule mke wa Atwoli na vile vile Atwoli kwa mazungumzo yale, akisema kwamba mwanamume akikusahau kwa mwaka mmoja unajipanga na unajikaisha mwenyewe. Ningependa tumsikilize yule ambaye ni Akothee na vile vile mazungumzo ya Atwoli na mke wake.
Unajua body count unaweza cheza nayo, lakini watoto. I was in Istanbul. I met a very handsome guy. You know I'm single, yeah? This guy was good looking. I met him in the ship, the cruise ship. A very prominent person. Yeah. We exchanged contacts. I'm single, so I'm allowed to, listen, I'm allowed to mingle. But I mingle on a certain, certain level, yeah? I liked this guy. And I said, hey, God, nimepata Wakenya watanijua. So we exchanged contacts, we spoke. I mean, I'm always honest. Yeah. The day I just dropped, I have children. Murife. I never heard from him again. But I wasn't disappointed because he left at the periphery, at the introduction. So it's better someone leave you at the introduction other than leaving you when you're already inside, settled and sat. Please. Wasichana wenzangu wako hapa mnasikia, the Gen Zs. It's not bad to have children, but when time says so. That is how I ended up as the international baby mama and the president of single mothers. I'm the chief executive officer of dysfunctional families. A lot are not functioning. There are so many women living with their husbands, but they're the ones carrying the burden of that home, I know. And I'm their president, I know. They will not say. And there's nothing as painful as living with a man who is as useless as your call it what? Bosco. You see that dog called Bosco that is just loitering. Yeye hata wezi wakikuja na waangalia tu. And then he's there with his big belly calling himself, I'm a man. Ati, I'm a man, you have to listen to me. For you to be a man, you have to provide. It is written in the Bible. And that's why you see most married men, women walk like this. Tell them nimesema. Wait and see a single mother walk in the congregation. Show them. Leave my hands free so somebody can do what? Is it by force? Is it by force? Just for the name I am married. I tell my daughters, Kama tumechoshana is enough. Come back home, mommy. Come back home. You'd better come back home inside a car other than coming back home on top of.
The car. Mommy, come back home when your name is Esther, other than when they say the body. When is Esther coming home? And when is the body arriving? I don't know why I gave birth to girls, but I don't regret. I want to tell you today reasons as to why relationships don't work of late. They don't work. Nowadays, when I see weddings, I don't even celebrate weddings anymore. I don't celebrate weddings, really. I would celebrate a wedding where people have lived together for years and now they want just to ceremonize. You know why relationships don't work? Because everybody's putting on a mask. The mask is the problem. Everybody's coming to this relationship with an expectation. It does not matter which relationship. Might be business relationship, might be social relationship.
Ala?
Wewe ulihang simu kwangu.
Hapana, si kuhang, nilikuwa kwa shamba. Si nilikwambia na nilikuwa natoa mboga. Mvua ilikuwa imekuja yenyewe.
Na kwa shamba huwezi ongea kwa simu.
Nilikuwa natoa mboga kabla mvua inyeshe. Nilikuwa nataka kutoa suja.
Unaona?
Sema sasa.
Maybe you are just looking for how you will answer me.
No, I was not. Well,
Mimi nilikuuliza, are you running in the forthcoming election?
Yes, I would wish to.
Then mimi kitu nataka ufanye, sitaki tukosane kama last time, eh? Ureallocate mapema.
Ni reallocate aje? Why?
Na tena hutarudi hapo.
Ni reallocate aje?
Because me, I have told you as my wife, you can't run.
Francis,
That one we agree.
Francis, we agreed where?
Kama hatuja agree, then you reallocate to Webuye.
This is also my house. How do you tell me nitoke kwa nyumba?
Oh, wewe unacheka. Hii boma ni ya mwanaume bwana, kulingana.
Eh? But oh, Francis, wacha nikuulize. Wacha nikuulize.
That is my home. Hata wewe ukitembea watu wanasema
Let me ask you. Wacha nikuulize, shida kubwa kabisa ni nini? Huh? Shida kubwa kabisa ya mimi
sikiza Rose, sikiza Rose. Mimi ndio najua, sio wewe unajua. Ile vitu mimi naona wewe huwezi ona.
Because wacha nikwambie, I don't know wewe huwa unaona nini yenye mimi sioni.
Lakini
Because unajua ni vizuri kama bibi yako unaniambia. You know, you can't just tell me.
sikiza, sikiza. Watu wakitoka kwa nyumba huwa wanasikizana. Lakini huwezi kuwa vile wewe mwenyewe unasikizana kwa watu.
Niulize Francis, tutasikizana lini?
Time you are wrong.
Wewe, wacha nikwambie, wewe ulinigomea kuja hapa from last year.
No,
From last year.
you are wrong. Mimi sio mtu wa wacha nikwambie.
Mimi nakwambia.
You can play with anybody on the earth.
No, but let me tell you, from last year you've never come home.
But we cannot save.
Where was I supposed to meet you ndio tuongee? We tangu uniwache in December, it's October now.
Sikiza, mambo ya mtoto ndio ilifanya mimi kuacha, na hiyo unajua, usimix two things.
Pana Francis, wacha nikwambie, watu kuaga na issue. Wewe uliniabandon from
Sikiza, usimix two, sikiza my dear. Don't mix two things.
Francis,
Those are two different things.
hapana. Sasa ukisema unajua ningekuwa, where would we meet to discuss? You know, wacha nikwambie Francis, me I have a purpose in this life. Eh? Wewe, I don't, saa hii sina nafasi hata ya kuwa bibi. I don't have a chance to be a wife. Eh? The best I can try is to be a mother, but also kuna ile
Let me tell you. Mimi nilikwambia mambo ya nikakwambia leta mambo ya mtoto normalize our relationship. Hiyo wewe unajua hiyo. Don't mix the two things.
Francis, I'm not mixing anything.
Mimi nilikupa pesa ukaenda na ukarelocate mtoto kutoka kwa one school to another.
Wewe, wacha nikwambie Francis,
You could not talk to me. You have done a lot of evil things against me without.
there is no evil thing I have done. Wacha nikwambie, me I have been a good wife. Wacha nikwambie, wewe ulini abandon.
Mimi now sikiza.
No, you know, once you abandon me, you didn't care my emotional.
Let me tell you, my friend. Let me tell you, my friend. To be with me, it is not negotiable.
Francis, hapana. Usikuwe dictator.
You decided
I'm also a human being with needs. Eh? You see?
So, but why don't you, sometimes back you had decided to divorce me. You brought me an SMS, I still keep it. Why can't you implement that one? You divorced me.
No, I'm not. Why should I divorce? Because I want to run a political seat. Eh? What is the biggest problem? Shida yako kubwa sana ni nini?
What is the, because Francis, wacha nikwambie, watoto wangu umekataa kunisaidia kusomesha.
So let me proceed.
Eh? Mi niko na, wacha nikwambie, mimi niko na responsibility of also looking after my parents.
Watoto wako wasikiliza, una watoto gani?
You see, mimi niko, let me tell you, usiende huko.
Ile watoto wako kwa shule,
Mimi, I heard you the other time when you talked. I heard you, Francis. Now, by the way, ujue mimi, I understand you better than you can even think. I really do understand you. Mimi nakuelewa kabisa. Na mi, what I've come to realize, wacha tu nikwambie Francis, what I've come to realize from day one when you married me, what I've learned, wacha nikwambie, from day one when you married me, you've never had any good intentions towards me or my children.
kama una sikiza, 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 kama unanielewa, kama unanielewa,
Hiyo ni kitu nimekuja kuona. Wacha nikwambie, I'm seeing the true Francis that you are not showing ile immediately.
but wacha tuwache.
Na ile tu because mimi ile kitu na mimi sitakuomba pesa zako nikitaka kucampaign, but if I want to represent people, if I why should you utanikataza aje because I'm your wife and there are so many things you are not providing for me, Francis.
But the people you are taking from are people who are taking. But so you take from people I know.
Seriously. Wewe ndio, wacha nikwambie the truth of the matter, you are a multi-billionaire. But mimi
Unajua people you are talking to wananiita, wanasema mama anabegi, anataka hii, anataka.
because umeniform
And some of these people you are begging are the poorest people in Africa.
wacha nikwambie Francis, wacha nikwambie the truth of the matter, we ni tajiri, lakini utajiri yako inakufaidi wewe peke yako. Mimi ukosa mpaka nakosa hata shilingi 10 kwa mfuko.
Sasa kuna hivi.
Wacha nikwambie, mimi maisha yangu, mimi imagine imefika mpaka level ya kuuza shamba, mpaka nauza assets zangu zote, sina chochote.
Mimi nilikupa,
At least when I got even married to you, nilikuwa
you are not the only one in my house. You are the most expensive woman for somebody to keep.
wachana na hiyo.
Unajua hivyo?
Francis, hiyo ni uongo.
You are the most expensive woman.
Hiyo ni uongo. Wewe mwenyewe, wacha nikwambie, wewe mwenyewe koti yako peke yako, you can buy a jacket worth a million shillings. Unaona? You are able to wear a coat a million shillings. Is your wife able to wear a dress worth a million shillings?
Sikiza.
Huh?
Lakini kwenda kwa
Mimi nakuuliza, are you able to Francis, hapana. Hata kama mimi kama binadamu, I have certain rights just to live my life also. Usikuwe mtu unanyanyasa watu kwa boma because when ni leader.
But you it will be independent of me.
Unajua, when God gave you that chance to lead, you see, as you lead the people in the nation, you should lead from home. Unaona?
Just a moment.
But unajua wakati,
Kwenda mfungulie.
unaona, wakati wewe uko national, you are a national leader, you are a national leader and you have a son who has not seen you from last year.